Ya mwisho kwa watu wa Tharaka Nithi County, vile nilikuja hapa Kathwana na nikawauliza kwa unyenyekevu, munipatie huyu kiongozi Abraham Kithure Kindiki, si ndio? Nikawaambia munipatie huyu jamaa niende nisukumane na yeye katika siasa ya kitaifa, ya kwamba yeye amepita kiwango ya kuwa senator ama governor wa hapa Tharaka Nithi County. Siku hiyo niliwaeleza ya kwamba huyu jamaa amepita kiwango ya governor. Najua wengine wenu hamkufurahi sana, si ndio? Na kwanza hata mlikataa. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu jamaa aliponea kidogo, saa hii angekuwa deputy president kidogo, na nyinyi mnazungusha yeye tu hapa, mnataka awe mtu ya kijiji. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Sasa kwa ile orodha ya UDA, yule namba 1 anaitwa Hasla, yule namba 2 anaitwa Gachagua, yule namba 3 anaitwa Abraham Kithure Kindiki. Sasa mtu ambaye anakuwa namba 3 huko national, mnataka kumfungia hapa awe namba 1 kwa kijiji? Si mnaona mlikuwa mnataka kurudisha maneno nyuma. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nataka munisikize vizuri. Na mnajua, nataka munisikize vizuri watu ya Tharaka Nithi. Mnajua mimi na huyu hapana Kindiki, mimi na Speaker Muturi na Gachagua, sisi ni watu wa rika moja. Sisi tukimaliza, sisi tunaenda nyumbani. Wale sasa ambao tutawaachia sasa ni Profesa Kithure Kindiki na wale wengine washikilie hapo waendelee. Sijui kama tunaelewana. Lakini sasa kabla ya sisi kuhama, sasa sisi tutapanga panga hawa. Tuwafundishe namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ndio wakuwe better leaders than us. Hawa ndio tutawafanyia sasa mentorship. Sijui kama tunaelewana. So mimi niliwaambia huyu jamaa nitampanga na siasa ya kitaifa. Mnaona amepangika ama hajapangika? Si amepangika sasa ako hapo. Sasa ile imebaki sasa ni maombi yenu. Maombi tu muombe, alafu sisi tukifanya namna hii na yeye afanye namna hii. Si ndio? Na wale wengine. Si ndio? Sasa hawa ndio future ya hapo mbele. Baada ya sisi miaka 10 kufanya hii, Mungu akitujalia, sisi tunapanga hawa wanaendelea. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi watu wa Tharaka Nithi tunakubaliana? Tunakubaliana? So nataka tuendelee namna hiyo. Huyu ndugu yangu Abraham, sasa yeye ndiye atasimamia hii mambo yetu ya uchaguzi yote na ku make sure kura yetu hata moja isipotee. Yeye ndiye atasimamia hapo mpaka kura moja isipotee. Na si mnajua ako na uwezo ya kupanga hiyo maneno mpaka ikae chonjo. So tunataka tuendelee namna hiyo, tupangane namna hiyo, na watu wa Tharaka Nithi mimi nawaheshimu sana na mimi nawapenda sana kwa sababu mmekuwa washirika wa karibu. Mimi nataka niwahakikishie kweli tulikuwa na mpango kubwa vile niliwaeleza pale mbeleni, lakini wakati tuliletewa salamu, ile mpango yetu ya maji Kithino na hiyo ingine ikapotea. Barabara hata yenye ilikuwa imeanza ikakwama. Si ni kweli? Na sasa mimi nataka niwaulize, ingekosa kukwama namna gani kama ile mtu ati advisor mkubwa ya rais, na mlisikia rais mwenyewe akisema ati advisor yake siku hizi ni hiyo mtu ya kitendawili. Hii mambo yote ingekosa kukwama namna gani? Huyo mtu hana historia ya kujenga mahali popote. Historia yako naye ni ya kung'oa reli. Historia yako naye ni ya kukataa uchaguzi. Historia yako naye ya kujiapisha. Historia iko naye TV tialala ria haijulikani ni nini.